Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado, mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja, 2027 itakuja. Ikikuja hiyo siku, kila mtu atatoa rekodi yake ya maendeleo. Rais Ruto akituongoza, captain wetu akituongoza, Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa wataona siku mrefu, nakwambia. Si wataona fire, si wataona fire, si wataona fire. Mimi naona watu wakizunguka hapa wakipiga kelele. Siku ya kampeni bado ikifika, tutavalia njuga hiyo kazi, na hakuna wa kushindana kwa sisi, hakuna mtu wa kushindana na sisi, kwa sababu sisi tuko na ajenda ya maendeleo, tuko na rekodi ya ile stima tutakuwa tumeweka, ile masoko tutakuwa tumejenga, zile barabara tutakuwa tumekamilisha. Wao wengine watakuja na waeleze walifanya nini siku ile walikuwa na viti kubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mumeona hao watu kufanyia akina mama empowerment hapa Kasipul? Mumeona wakikuja kusaidia vijana? Si watakuja na perepere siku ya siasa? Tukutane hapo mbele, wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie, jothurwa untie. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya, mtu asikuje hapa kuwadanganya ate yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha atoshi? Huyu kijana ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Asanteni sana, thank you very much. So mtu asikuje kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Ugunja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu ingine ambayo kuna by election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad based government, na tutaenda kuwashika mkono tukiwa pamoja. Serikali ambaye ni serikali ya broad based ambayo sasa iko na chama cha UDA, iko na vyama vingine vya Kenya Kwanza na iko na ODM. Sasa tumesikizana ya kwamba wakati huu tutumie katika maendeleo ya kuinua wananchi, tuwachane na siasa ambazo hazina msingi. Siku ya siasa itafika 2027. Na ndio nikiwa hapa nataka niseme hivi sasa, mliona Last year kwa sababu ya broad based tulikuja hapa Homa Bay Town, na kwa sababu siku ya mashujaa tulifanya hapa Homa Bay Town, uliona tukilitengeneza barabara, tukaweka vitu vingi pale Homa Bay Town, lakini kuna program nyingine nyingi katika Homa Bay County. Nataka niseme hivi tunavyoongea, ile stima ambayo inawekwa hapa Homa Bay County ni ya shilingi bilioni 2 ambayo inatumika kuwekea wananchi zaidi ya 26,000 manyumba ambayo yanawekwa stima saa hii hapa Homa Bay County ni manyumba 26,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Rais Ruto na broad based government tumesema safari hii, wakati Kenya ingine inaendelea, hata Homa Bay iendelee, kwa sababu Homa Bay ni Kenya. Kweli si kweli jameni? Tuendelee kuweka stima, tuendelee kuweka stima. Ya pili, zile barabara zilikuwa zimekwama. Mnajua rais ametangaza sasa tumepata pesa ya kufufua barabara zote ambazo zilikwama miaka 6, miaka 7 iliyopita, ili tukamilishe na tujenge barabara mpya. Na mimi nitarudi hapa kusaidia kuanzisha barabara zetu hapa Homa Bay County na hapa Kasipul. Kasipul hoye! Kasipul hoye! Mnajua ya kwamba tumewekeza pesa katika mambo ya ujenzi wa masoko hapa Homa Bay County. Ukihesabu ile pesa ambayo imetumika saa hii katika projects za affordable housing, projects ya kujenga masoko ni shilingi bilioni 15.8 hapa Homa Bay County, ikiwemo hapa Kasipul constituency. The government has invested 15.8 billion shillings within Homa Bay County to build fresh produce markets, to build fish markets, to build affordable housing projects, and to build hostels for our tertiary institutions, including TTIs and KMTCs here in Homa Bay County. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? 15.8 billion shillings under affordable housing, markets, hostels program. We have put 2 billion shillings for electricity in Homa Bay County. We are going to put close to 8.5 billion shillings for roads in Homa Bay County, including our roads here in Kasipul. Watu wa Kasipul, mnataka tuendelee na mambo ya maendeleo? Tujenge barabara, tuweke stima, tuweke fish market, tuweke market ya fresh produce. Tuendelee tusiendelee?